Kwamba Wakenya wamehimizwa kukumbatia upanzi wa miti ya kiasili kama nia ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mtetezi wa masuala ya mazingira Isaac Ndirangu amesema kwamba upanzi wa miti unaweza kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya anga kama vile mafuriko yanayoshuhudiwa katika maeneo tofauti ya taifa hili.
Kwa kuzingatia kauli mbiu ya siku ya dunia mwaka huu, Planet versus Plastic, almaarufu sayari dhidi ya plastiki, mtetezi wa masuala ya mazingira Isaac Ndirangu ametaka juhudi zaidi ziwekwe katika kukabiliana na changamoto za kimazingira zinazoshuhudiwa ulimwenguni kwa sasa.
The type of trees that we are recommending is indigenous trees that needs to be planted. Today, we've planted fruit trees. You find that the fruit trees have two or more benefits in terms of you'll get something out of that tree. And the same tree is also going to take care of our environment.
Akizungumza wakati wa shughuli ya upanzi wa miti katika shirika hili la utangazaji la KBC, Ndirangu alikariri umuhimu wa upanzi wa miti katika kukabiliana na madhara makubwa ya mabadiliko ya hali ya anga kama vile mafuriko yanayoendelea kusababisha uharibifu mkubwa nchini.
If you find the places that we're having so much floods is because there is soil erosion, and simply is because the trees have not been planted in those areas. And that is what now we are trying to practice now. As we start here at KBC, we are going to go to all those other places and see how we can plant more trees just to support the soil table to ensure that there is no erosion and there is no flooding that is going to take place.
Alitoa changamoto kwa Wakenya kukumbatia wito wa Rais William Ruto wa kupanda miti ili kufikia lengo la upanzi wa miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2032.
And we recommend the government to also sensitize all Kenyans in regards to this initiative. It is key because otherwise, if you don't plant trees, it's going to finish us as a population.
Paulina Simiyu, Kurunzi Mashinani.